Jumapili hii ya tariki 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 tumeweza kuona mwaka umeanza, lakini kwa ngambo ya waimbaji hawajachelewa. Pia dada Moza toka Marekani naye ameachia kazi yake siku ya leo. Muda kama huu sasa hivi ni masaa mawili toka aachie kazi hiyo, iko kwenye YouTube kwa masaa za hapa kwetu Uingereza. Sasa sisi kama Masifa Entertainment tutakwenda kuzungumza au kufanya uchambuzi kwenye kazi yake, tuone imefanyika aje. Na kabla sijaendelea, kama huja subscribe wa channel ya yetu ya Masifa Entertainment, please ningekuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata mambo mengi ambayo itakuwa inakujia kila siku kupitia hapa Masifa Entertainment. Na nisichukue muda sana, tuende kwenye topic au kwenye mada yetu. So bila kusahau, kama ulikuwa hujui, huyu dada Moza ndo mtu wa kwanza aliwahi kutokea kwenye challenge za Masifa Entertainment na akawa mshindi. So alikuwa mshindi wa challenge yetu ya kwanza sisi Masifa Entertainment, akashinda, na ni kwa sababu ni mzuri. So nategemea na ninaamini atafanya vizuri sana na yuko vizuri sana. So wimbo umesha toka, uko kwenye YouTube. Kama hujaangalia please uende ukatembelea YouTube ya dada Moza ukaangalia, na wewe uweze kupata kuona gisi vitu vyenye tumeviongea kama ni vya kweli au ni vya uongo. Na please tuweze kushare na wengine waweze kubarikiwa. Mwaka huu ndio mwaka unaanza na kazi zinaanza kutoka kweli. Nikiangalia kazi ni nyingi ambazo zinatoka, lakini tutakwenda kuziangalia zote hapa kupitia Masifa Entertainment. Tutakwenda kuona kazi zote ambazo zitatoka January, nitakwenda kuwa nawaletea ili muweze kujua kazi gani ambazo wasanii wetu au vijana wetu wanafanya. So kwenye kazi hii kuna cha kwanza nitakwenda kuongelea kuhusu audio, gisi, I mean, sound ya wimbo huu. Kiukweli sound iko vizuri sana. Yaani I don't know, sijui kama ni studio gani kwa sababu hawajasema hapa. Nafikiri hawa ni wazungu labda ndo wamerekodi, nikisikia kabisa, kwa sababu mimi huwa nafuatilia sana wasanii. Nimewahi kuona kazi zake zimetolewa kwenye YouTube moja ya mzungu ambaye nafikiri ni producer. Sasa yeye Moza tutajaribu kuongea naye ili atuambie amerekodi wapi, kwa sababu ni kazi kabisa. Ukisikia sound hii ni sound ina sound kimziki, mziki unausikia unatulia. Na uimbaji wake huu naye ni dada mwenye anatulia sana katika uimbaji wake. Audio ni nzuri, amefanya vizuri. Kwenye video nayo ukitizama video, bwana Akili huyu director hajawahi kuniangusha, kwa sababu kuna madirector wengine tukikamata mfano kazi yake ya kwanza ambayo amewahi kutoa dada Moza, nafikiri niliongea naye nikamwambia seme wewe ni mwimbaji mzuri, sound iko sawa, audio ni nzuri, lakini mwenye amerekodi akaniambia seme no, mwenye amerekodi kazi hii ndo nafikiri anaanza anza, lakini najitegemea next project nitatafuta nani cameraman mzuri na atanifanyizia kazi nzuri. Na hatimaye akampata ana Akili na amemfanyizia kabisa kazi nzuri. Video inatulia, ukiangalia quality ya video, kwa sababu quality ndo tunaangalia kila siku. Ukiangalia quality ya video ni 100% nzuri, na ukiangalia hata editing gisi imefanyika kwenye nani ni nzuri, ni nzuri hapa kabisa. Ni mimi natoa mark, yani kama ni 10 after 10. So video nayo imefanyika vizuri. Kitu gani kwenye video ambacho nimekipenda ni kufuatana na jinsi amevaa na jinsi wametulia wadada ambao wanaonekana kwenye kazi hii. Ukiangalia amevaa mavazi mazuri, ukiangalia gisi sasa amesukwa, makeup zake ambazo amepaka sio zile za hatari hatari, amepaka makeup unaweza ukaona yani ziko kwa mbali, yuko nacho kabisa kwenye wimbo huu. So ni kitu ambacho kimenifurahisha sana kabisa kwenye kazi yake. Ukiangalia jinsi kwa sababu kuna nani, kuna nafasi amevaa kama niseme ni nani, kuna nguo kama ya yellow.
Anaonekana yani ameachia nywele zake, ameachia tu, ameacha tu vile amesukwa tu vile amesema amesukwa vya mikono tu ndo venye amesukwa na akaenda kwenye kamera. Like ukiangalia unaona ni yuko very very confidence, yani yuko na confidence yani za hatari, kwa sababu sio easy, sio kila mwanamke anaweza au sio kila mtu anaweza akaenda na nywele kama vile vya ameziachia. So ambacho ni unajua sometimes ni vizuri kuwa nacho, yeah? Inabidi watu wakuone, sio tukue tunaona kwenye kamera tunakujua wewe ni wa hivi, lakini ukionekana kwenye kamera unaonekana vingine vingine. Lakini ukiangalia kwenye video hii, so yeye amejaribu kuonekana kwa nacho zaidi, ndio kitu kenye ameamua na nimekipenda sana. Na nimekipenda hicho mavazi tu anapiga gauni yake pale, anatulia, yuko vizuri sana. So kama hujaangalia video hii, hayo yote ambayo ninaongea utapata kuyaona kwenye wimbo wa Yahweh ni Jina Nzuri wa dada Moza ambao sasa hivi huko kwenye YouTube. Nitakwenda kusoma comment mbalimbali ambazo watu wamecomment kwenye wimbo wa dada Moza. Sitasoma zote. Nasoma ya kwanza ni kaka Jones anasema amina, wimbo unabariki moyo, God bless you sister Moza. Nani Venas anasema God bless you sister, anatia na makopakopa. Huyu ni Stefani Saint Stefani anasema best melody, best melody, neema iwe nawe. Kama gisi nilivyosema, yani ameimba kwenye, yani ni best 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 melody. Huyu ni Jenny Mfaume anasema amina sana sister, Mungu akubariki sana. Elena Bakari anaandika ubarikiwe sana. Almasi anasema hakuna jina lingine tutakalo okolewa nalo mbali ni jina la Yesu. Ubarikiwe, ubarikiwe da Moza kwa huduma nzuri. Huyu ni Almasi anasema hivyo. Jenny Lay anasema amina, amina sana sister, nice song and great voice, ubarikiwe sana. Mami Joari anasema amina na kutia ishara za kushukuru. Experience anasema nimebarikiwa na wimbo huu, Mungu azidi kuwainua wimbo umetulia vizuri. Kama nilivyosema, wimbo umetulia, na kweli watu wote wanasema wimbo umetulia. So anyway, comment ni nyingi, siwezi nikaweza kuzimaliza zote. Please, ninawaomba vijana wenzangu au vijana tuweze kusupport vijana wenzetu na watu wote ambao wananisikiliza, please, ni wakati mwaka huu tujaribu kukua pamoja na wasanii, tu share kazi zao, tu comment, kwa sababu unajua wakati unatoa comment unakuwa unatoa comment, unatoa ya moyoni, unamwambia ule msanii, anakuwa anajaribu kuangalia ni jinsi gani anaweza akabadilika au anaweza akafanya kukerebesha. Kwa sababu ukiangalia video ya kwanza ambayo ametoa, watu wakasema, mimi ni mmoja wapo nimesema, na ukiangalia hivi kuna mabadiliko mengi. Na mimi kama naweza kuwa nikiongea hii, lakini na wewe kuna vingine vyenye wewe umeviona, unaweza uka comment na nafikiri tutayafanyia kazi. So nashukuru sana kwa mtu yoyote ambaye amekamata nafasi au muda wake kunisikiliza na kuangalia uchambuzi huu ambao tumefanya kwa wimbo huu. Na kama huja subscribe channel ya Masifa Entertainment, tafadhali tena ningekuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata mengi ambayo yote yatakuwa yanatokea kwenye mambo ya sanaa au kwenye mziki, tutakuwa kwa nani, tutakuwa tunawaletea hapa. Asante sana. Na please tuende tukaangalia kazi ya dada huyu, iko kwenye YouTube sasa hivi, uenda waangalie, share na wengine, comment, likes. So vizuri sana.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache Nenda